Hakuna kiongozi mkubwa bila ya kuwa na balozi. Narudia tena, mabalozi shikamoo. Ninyi ndio uhai wa chama chetu cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan mara kibao amezungumza, katibu mkuu wetu wa chama cha Dr. Asha Rose Migiro amezungumza, na sasa tumeitwa kwenye mashina yetu kwa sababu uhai wa chama chetu cha Mapinduzi uko kwenye mashina, na nyinyi ndiyo mabosi, wakurugenzi, mamasta, wamba, watu bingwa kabisa na watu makini. Naomba mjipigieni makofi ndugu zangu. Na uongozi imara kwa mabalozi na wajumbe wetu, chama chetu hakiwezi kuwa salama. Baba wa Taifa leo kusema mimi nang'atuka, lakini naamini bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Lakini mimi nimekuja leo Kibaha, nitaondoka bila ya kuwa na mabalozi makini, bila ya kuwa na uhai katika mashina, chama kitayumba. CCM oye! Kwa hiyo nimewaletea ujumbe ya kwamba Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuthamini mchango wenu kwa hali na mali, tukiamini ya kwamba tunaishi na watu kwenye familia zetu, tunaishi na watu katika manyumba yetu, na sisi ndio watu wa msingi, watu wa muhimu na watu wa makini. CCM oye! Lakini ndugu zangu, ninyi mabalozi ndio mnaweza kukiamsha chama chetu vizuri, kwa sababu tunasema chama ni wanachama, taifa hatuna wanachama. Ndio maana nimewaambia ninyi ni watu wa msingi na watu wa makini sana. Ndio maana niliposema na kuja kuzungumza na ninyi, nikaguswa kabisa na kuja kuzungumza na mabosi wangu ambao wao wasipofanya kazi ya kuongeza wanachama, chama chetu kitakwenda kupotea. Lakini chama hichi hakiwezi kupotea kwa sababu tunao mabalozi ambao wanakipenda chama hichi kwa weledi mkubwa na hawako tayari kuona chama hichi kimepotea, kwa sababu wataendelea kila siku kuongeza wanachama. Mie wasaa huu kuwapongeza Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini, ambayo imesimamiwa na mkoa wa Pwani kuhakikisha kwamba katika siku 14 wamezunguka kwa mabalozi kuangalia shida zao, kuzungumza nao, na hapa ndipo inatupa amani ya kwamba vijana, tuna safari ndefu ya chama hichi, tunahitaji kulelewa na ninyi mabalozi wazee wetu, ili chama hichi kiweze kufika vizuri. Naomba mwapige makofi moja wa vijana. Changamoto za usalama kwenye maeneo yetu, balozi anatakiwa kuwa mtu wa kwanza kugundua, kwa sababu anaishi na watu kwenye jamii moja. Balozi anamjua ni nani ambaye anatukana serikali. Balozi anamjua ni nani ambaye hana mwelekeo mwema kwenye taifa letu la Tanzania. Niendelee kuwaomba, najua mnafanya hivyo, kuendelea kutoa taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuendelea kutoa taarifa kwa viongozi wetu wa chama chetu cha Mapinduzi, kuona ni kwa namna gani tutaendelea kuyabaini matukio yote ambayo hayana jambo jema na jambo la msingi. Sisi tunaamini kwamba katika umoja na amani yetu ndio msingi wa maendeleo katika taifa la Tanzania. Kama Kibaha tumesema sisi moja, Tunasema inuka, maana shughuli hii na kuhusu wewe, nasi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu kaitende.
Kibaha moja.
Shughuli ya kuongoza watu kwenye mashina yawahusu ninyi mabalozi wetu wapendwa. Sisi vijana wenu, sisi watu wenu, tuko nyuma yenu, tutaendelea kuunga mkono, tutakuwa nanyi sasa na hata milele. Baada ya kusema haya, ninawapenda kuliko maelezo. Pokeeni salamu za upendo, za kiujamaa, za umoja, za amani, za mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatupenda kuliko maelezo, na wapenda mwa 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 mabalozi wangu.